Mara nyingi waga mwenye birthday ndio anakuwaga anakuwa surprise, lakini so far kwa 2020 inawezekana kutoka kwa King wa Club WCB Diamond Platnumz anaweza akawa yeye ndo akuja kwa surprise mashabiki zake. Of course hii ni Planta Media, asante sana kwa kuendelea kutusikiliza, kuendelea kutufuatilia zaidi, na kama umesubscribe vile tunaendelea kushukuru zaidi, lakini kama bado hujasubscribe na gonga kengele, naweza nikakomba uweze kusubscribe na gonga kengele ili uendelee kuwa mtu wa kwanza zaidi ya kuendelea kupata story kali kupitia chama lako la YouTube channel yako hii ya Planta Media. Jambo ambalo limekuwa likihisiwa zaidi kutokana na post mbalimbali ambazo zimekuwa zikizunguka kwenye mitandao ya kijamii, na post hizi zikiwa kama zinaashiria huenda kuna namna yote ambayo huenda Diamond Platnumz akadondosha ngoma siku hii ya leo ambayo ni siku ambayo anakumbukia siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Of course hii ni kutoka kwa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kulipost picha ambayo inamuonesha yeye pamoja na Joy Boy wakiwa kama kwenye shooting, yani kama ni watu ambao walikuwa kwenye maandalizi ya shooting. Hii ni post ambayo ilianza kwa Joy Boy mwenyewe ambaye tunafahamu ni mwanamuziki ambaye amekuwa na ukaribu mkubwa sana Diamond, ni mwanamuziki ambaye vile vile amekuwa kitamba sana all the way kupitia Nigeria. Joy Boy alishare picha na kumpost Diamond Platnumz akiwa na yeye na akionekana kama wako location, na akaandika happy birthday Simba, afu akamtaga Diamond Platnumz. Picha hii ndio ambayo Diamond Platnumz kupitia Insta story yake pia akaamua kuirepost, na yeye kwa upande wake vile aliamua kurepost hivi hivi na akamwambia boy like joy blessing maniga, alafu akamalizia kwa kuweka kama kuna kombola linakuja fuzima moto, alafu moto unawaka tena. We all know kwamba Diamond akitumiaga vimoji fulani anakuwaga anaashiria kwamba kuna kitu kinakuja, na mahususi zaidi akiashiria emoji hii ya moto mara nyingi anaashiria kwamba kuna kibao kinakuja kikali zaidi, na hata kama moto wa kuzima hauwezi ukauzima. So hii ikawa ni dalili ya kwanza kuonyesha kwamba huenda ikawa ile collab ambayo tulikuwa tukizungumzia baada ya kumuona Joy Boy, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakiwa pamoja, ikawa inahisiwa kwamba huenda ikawa ni collab, lakini of course hii ni collab kweli ambayo ipo bado tu haijafahamika inatoka lini, lakini kwa jinsi ambazo inaonekana ni kwamba huenda ikatoka siku hii ya leo tarehe 2 ya mwezi wa 10 2020. Lakini vile kwenye zile post za kuendelea kuishana happy birthday, S2kizzy bwana kupitia ukurasa wake Instagram akiwa kama producer mkali ambaye tayari amemtengenezea hit song nyingi sana Diamond Platnumz, ikiwemo ile ngoma ambayo ilifanya vizuri sana Kanyaga kwa 2019, ngoma nyingi sana ambazo tayari amemtengenezea Diamond Platnumz. So far utakuwa umesikia Zombie kwenye nyimbo nyingi sana za Diamond, basi fahamu ni S2kizzy. S2kizzy kupitia ukurasa wake aliamua vile vile kushare picha ya star wa kimziki Diamond Platnumz hapa akiwa amevalia suruali yake nyekundu na raba zake fulani kali hivi, na hapa ni picha ambayo inaonyesha Diamond akiwa kwenye studio. Alafu kwenye caption iliandika hivi, more life to the lion, genius who is behind a lot of youth. Hivi ndivyo ambavyo yeye aliandika S2kizzy, yani kwamba maisha marefu sana mtu mwenye akili mingi ambaye amekuwa nyuma ya watu wengi sana, nyuma ya vijana wengi sana. Na hii ni kwa sababu Diamond amesaidia vijana wengi sana kimziki, kina Rayvanny, kina Lava Lava, Zuchu, watu wengi kupitia collab ya WCB na wengine ambao hata wapo nje collab ya WCB. Na isitoshe vile hata S2kizzy mwenyewe ambaye tunafahamu hata kuanza kuwa nominated kwenye tuzo mbalimbali ni baada ya kuanza kufanya kazi pamoja na star huyu wa kimziki Diamond Platnumz. So unaweza kaona kabisa kwamba ni kweli Diamond amekuwa behind watu wengi sana, hususan vijana ambao wamekuwa wakijitahidi kufanya kitu fulani na hatimaye kweli wamekuwa wakiweza, kwa sababu Diamond amekuwa akiendelea kuwashika mkono. Na Diamond alichokuja kukicomment hapa aliandika, zombie, it's time to drop them bangers now, yani kwamba zombie ni muda kudondosha yale mahit song yetu saa hivi. Na kumbuka tu ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na S2kizzy, kwa mujibu ambavyo S2kizzy alishawahi kusema, wana ngoma takriban 100 na so far ni ngoma nyingi sana ambazo bado hazijatoka. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni miongoni mwa ngoma ambayo ipo kwenye zile list ya ngoma 100, na kwa jinsi ambavyo Diamond amepost hapa ni kama ameashiria ngoma mpya kutoka, na alivyosema nao inamaanisha hivi sasa. Inaonekana ni mamlaka ambayo Diamond ameachilia na kama kumpa taarifa hivyo S2kizzy, lakini vile vile kuwapa taarifa mashabiki zake ambao wamekuwa wakisubiria kwa muda mrefu sana tangia Jeje, ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwa 2020. Diamond Platnumz hajaonekana kuingia official zaidi.
katika kurelease ngoma yote zaidi ile ngoma ya Ongeza ambayo vile ililiziwa na meneja yake ambaye ni Sallam SK. So vile vile S2kizzy akaja akajibu akasema kwamba let's go only one lion the king, alafu akamalizia na Kombola. So ni kama S2kizzy vile akakubaliana na kile kitu ambacho Diamond Platnumz amekisema kwamba inabidi wa drop hiyo banga yao. Tunafahamu ni watu ambao wamefanya ngoma nyingi sana, bado hatujafahamu ni ngoma gani. Lakini again ukija kuangalia nyuma kidogo kwenye mtiririko wa post za producer huyu S2Kizzy, ambaye mwisho siku ukija kuangalia unaweza ku connect the dots na kuelewa kwamba huenda ngoma ambayo inakuja kutoka na ngoma ambayo inahisiwa kutoka tarehe hii ya leo ambayo Diamond anakuwa akitumia kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na huenda ikawa ndio kitu ambacho ameamua kuwapa mashabiki zake. Ikawa ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa either ni Joeboy ama Diamond Platnumz ameamua kumshirikisha Joeboy. Kupitia ukurasa wake Instagram, again ukiangalia kama masaa fulani vinyuma aliyopita, S2kizzy kupitia ukurasa wake alipost video ambayo ikimuonyesha yeye akiwa studio pamoja na Joeboy, alafu aliandika about to, alafu akaachia kineno fulani akaandika the sound of Africa, akamtaga Joeboy, akamalizia na Kombola, alafu akajitag yeye kama Zombie Beat Worldwide. Hii ni kitu ambacho kinaashiria kwamba ni kweli kuna uwezekano wa kazi kati ya S2kizzy pamoja na Joeboy, lakini of course vile kija ku connect dot ni kwamba hiyo hiyo kazi inawezekana ikawa ni kazi ya Joeboy, Diamond Platnumz pamoja na S2kizzy wameamua kufanya kwa pamoja. So vile vile S2kizzy akamjibu Joeboy kwenye comment akamwambia let's go my G, yani kwamba twenzetu, it's like wanataka kudrop hiyo bang ambayo Joeboy na S2kizzy wamefanya kwa pamoja. Lakini vile the next kitu ambacho alikuja kupost tena S2kizzy kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi sound and creation, na picha hii inamuonyesha yeye vile vile akiwa na Joeboy na wakati vile vile wakiwa kwa studio, yani kama ameandika masauti, lakini vile uwezo mkubwa sana, kwa sababu tunafahamu kwamba Joeboy amekuwa ni mwanamuziki ambaye kwa muda mfupi tu vile vile amekuwa akifanya vitu vikali sana. So unaona kabisa ni kweli amekuwa ni mwanamuziki ambaye ana creativity nyingi sana, ndio maana ameendelea kukamata zaidi soko la muziki kupitia barani Afrika. Na kwenye caption yake hii vile vile mwanamuziki ama the hitmaker Kachiri vile vile anayefahamika kama King 98 Official akaja akacomment kama best in Africa, alafu S2kizzy akacomment Bloodline. Lakini of course hapa tulichokielewa ni kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinapikwa baina ya S2kizzy pamoja na Joeboy, ambazo picha ambazo yeye aliamua kuzishare. Na kwa mtiririko huu utaona ni kwamba alianza picha ambapo S2kizzy yuko studio na Joeboy, ikafuatia picha ambayo S2kizzy ameposti Diamond Platnumz ya kumwisha happy birthday, alafu ni kama wakapeana mamlaka ya kutoa yo the new banger siku hii ya leo. Na again vile vile ukiconnect the dot ya picha ambayo Joeboy amepost kupitia ukurasa wake Instagram ambayo inaonyesha ni picha location ambayo Diamond Platnumz moja na Joeboy wako naye sehemu fulani za beach na mtoto mkali, ikawa inaonyesha kabisa huenda ikawa ni the new banger ambayo inakuja Joeboy, Diamond Platnumz, S2kizzy na huenda Zuchu vile akahusika kupitia kolabo hii. Kwa 2020 kama umemaster vizuri mziki wa Bongo Bongo na mziki wa Diamond Platnumz, ni kama Diamond ameruhusu zaidi kolabo nyingi, yani mtu ambaye amejiruhusu zaidi kuingia kwenye kushiriki tu, lakini sio kuwa ni mtu ambaye ametoa ngoma yake kama yeye. So of course vile hapa napo inaendelea kuonekana kwamba kweli inawezekana ikawa ni kolabo inayokuja, ni kolabo ambayo inaweza ikatoka siku hii ya leo, ikiwa kama ni zawadi ambayo Diamond ameamua kuwapatia mashabiki zake, na ikawa ni kolabo ambayo inahusishwa vichwa hivyo vikali zaidi wa mziki wa Bongo Flava, mziki wa Nigeria, lakini vile na producer mkali zaidi ambaye ni S2kizzy. Na nikija kwenye mandhari ya location, inawezekana kama mandhari ya location kidogo haijakamilika. Yani hii ni kutokana na picha ambayo vile manager Diamond Platnumz Sallam SK ameweza kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sallam SK bwana, mara nyingi ndo waga anatoboaga siri kupitia record label ya WCB, mara nyingi anaikaga wazi nini ambacho kinaendelea. Kumbuka yeye ndo alisema kwamba WCB amekuwa na ngoma kama 45 ambazo bado hazijatoka, so hii ndio ikatupa alert kwamba huenda muda wote tutakuwa tunasubiria zile ngoma kali zidi kupitia record label ya WCB. Na ndio maana tunaanza kuona Lava Lava vile vile yuko process ya kudondosha ngoma, mwanamuziki Rayvanny tayari ameshadondosha ngoma, and so far Diamond Platnumz akiwa on his way kudondosha hii collab kali zaidi ambayo inaweza kabamba zaidi kupitia barani Afrika. So Sallam SK kupitia ukurasa wake yeye amepost na akaandika in Zanzibar. At the same time vile Diamond Platnumz akiwa anapatikana Zanzibar saa hii. So ukiangalia inawezekana labda ni kutengeneza tu mazingira fulani ya kumalizia shooting ya video yao, na huenda ikawa inatoka siku hii ya leo. Hii ni bonge moja la surprise kama vile na kupa exclusive kali zaidi ambayo ukija ku connect the dot unaweza ukaelewa kabisa kwamba huenda ikawa Diamond Platnumz kwa 2020 ameamua kucelebrate kitu tofauti sana kupitia siku yake hii ambayo anaitumia kama siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Na kwa sababu mashabiki ni kama tumemisi sana sana kutoka kwenye ile ngoma ya Jeje ambayo imeendelea kusimama vikali zaidi, ngoma ambayo imeendelea kukimbiza kuwakalisha wanamuziki wengi. So far inawezekana basi The King anahitajika tena kurudi kwenye game kutoa ile burudani ambayo watu walikuwa wanaitaka saa hii. So tunafahamu kwa 2020 amefanya vikali vitu vingi sana, ikiwemo collab ambayo ilihusishwa pamoja na mwanamuziki mkubwa zaidi Alicia Keys ambayo ilikuwa inapatikana kwenye album yake ya Alicia. Kuna vitu vingi sana tumeendelea kuvisikia kuhusiana na Diamond Platnumz, kuhusiana na collab ambazo atakuja kuzifanya, kama vile kuna ngoma ambazo amesimama akizifanya yeye mwenyewe na kuonekana kama kurudi kwenye ile back school music ambayo aliifanya zamani, kama ngoma ya Ongeza ambayo ilitolewa rasmi kabisa na producer wake Salama Sky. So all in all ni kwamba to attention anytime kupitia siku hii ya tarehe 2 ya mwezi wa 10 Diamond Platnumz anaweza kadondosha ile new banger. Hii ni baada ya sisi kukaa na ule mstari ambao Diamond amemwambia Zombie, "It's time to drop them bangers," alafu akaandika now, na ikiwa inaashiria inawezekana ikawa ndo zile mabanga zote, kwa sababu amesema them, basi huenda ikawa ni mabangers mengi zaidi yakatoka kwa siku hii ya leo. So inawezekana ni ngoma 2, 3, 4, 5. Unaweza kuguess kupitia comment hapo, bila kusahau kusubscribe na kuangalia kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.